Taarifa kutoka huko nchini Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa urais na ubunge unaotarajiwa kufanyika mnamo Agosti 9 mwaka 2022. Taarifa zinasema kwamba jamii ya kabila la Washona kutoka huko nchini Zimbabwe ambao wanaishi huko nchini Kenya kuruhusiwa kwa mara ya kwanza kuweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Kenya, watu wa jamii ya Washona ambao wanaishi huko nchini Kenya wataruhusiwa kupiga kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mnamo Agosti 9 mwaka 2022. Taarifa zinaendelea kusema kwamba kundi la kwanza la kabila hilo la Washona liliwasili nchini Kenya likitokea huko nchini Zimbabwe takriban miaka 60 iliyopita na kupewa uraia wa nchi hiyo ya Kenya mnamo mwaka 2020. Kwa takriban miaka hiyo ambayo kabila hili limeishi hapo nchini Kenya, bado watu wake hawakuruhusiwa kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo hadi pale waliporasimishwa rasmi kuwa raia wa nchi hiyo na kuruhusiwa rasmi kuweza kupiga kura kuchagua viongozi wa nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.